Kwa maamuzi aliyoweza kuyafanya Diamond Platnumz kuhusu kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati yake pamoja na Zuchu ni miongoni mwa vitu hatari zaidi kwa upande wangu, kwa sababu naona kama vile hajafikiria kabla ya kuweza kufanya maamuzi ambayo aliyoweza kuyafanya. Hivi karibuni tunakumbuka kwamba Zuchu aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anataka talaka na ameweza kumalizana kabisa na Diamond Platnumz, huku akiwa amevumilia mambo mengi sana tena sana akiwa na Diamond Platnumz. Lakini this time around tukaona wote wako hospitali. Watu wakawa wanajiuliza sana kuna nini ambacho kimeweza kutokea hadi hawa wawili bado wako pamoja na wanaendelea kuishi pamoja. Kumbe ni maamuzi ambayo Diamond Platnumz ameamua kuyafanya. Swali la kujiuliza ni kwamba maamuzi gani ambayo ameweza kuyafanya Diamond Platnumz? Nikwambie karibu sana. Kama wewe ni mara ya kwanza unafika kabisa katika chaneli yetu pendwa ya Bongo Recap, na kuomba sana tena sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kwanza kupata updates na kile kitu ambacho kinaendelea. Mimi nitakuletea exclusive za kutosha sana mtu wangu. Hebu cha kufanya, hebu bonyeza neno subscribe hapo chini. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana usubscribe. Sasa baada ya Zuchu kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anaomba talaka kutoka kwa mzee mzima Diamond Platnumz, watu wengi zaidi walishauti, watu wengi zaidi walipiga kelele. Wapo ambao walimpa moyo Zuchu wakimwambia kwamba endelee kuvumilia, lakini bado Zuchu alisema kwamba amevumilia vya kutosha na kitu kinachoendelea sasa hivi basi yupo tayari kuweza kumaliza kila kitu. Wapo ambao walizungumza na kusema kwamba Zuchu bana, kuna kiki tu, kuna trending mpya ambayo anaitengeneza. Muda huo channel mbalimbali pia media account mbalimbali za udaku ziliweza kuposti kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini wengi wao walikuwa wanasema kabisa bana Diamond Platnumz ameweza kumcheat bidada Zuchu na ndio maana Zuchu ameshindwa kabisa kuvumilia. Ukasikia maji yamefika kwenye shingo na siwezi kuendelea nayo. Ndio hii hapa sasa, moja kwa moja bidada Zuchu akaamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini aliandika kwenye Insta story na pia aliandika temporary post, kwa maana post ambayo inakuja kudisappear kwa muda kadhaa mbele. Sasa kitu kilichokuja kuwafanya watu waweze kuamini kwamba wameseparate baada ya birthday ya mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, kuweza kutokea, lakini Zuchu hakutokea kabisa kwenye ile event. Moja kwa moja watu wakaconclude kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameweza kumalizana. Lakini swali lilipoulizwa kwa Diamond kwamba Zuchu yuko wapi, mbona hatumuoni kwenye event ya mama yako, lakini yeye alichojibu ni kwamba alijibu mzee mzima Baba Levo na kusema kwamba Zuchu ana ujauzito, hivyo hawezi kuattend party kama hizi. Ndipo pale watu wakafahamu bana, kumbe officially Zuchu alikuwa na ujauzito. Watu wengi zaidi walikuwa wanaanzisha tu story trending, lakini haikufika pakubwa zaidi. Sasa swali la kujiuliza ni vipi hadi wakaja kurudiana? Alikuwa Zuchu tayari alishaomba talaka moja kwa moja, lakini tukumbuke hapo Diamond Platnumz hakuzungumza chochote kile wala lolote lile kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kutokea. Sasa maamuzi aliyoweza kuyafanya Diamond ndio aliyofanya ndoa iendelee hadi sasa hivi na mambo bado yako fresh kabisa. Unaambiwa bana Diamond baada ya Zuchu kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kwamba anataka talaka na ameshachoka vile vitimbwi, yale mateso ambayo Diamond kila siku anamfanyia, basi moja kwa moja Diamond hakuzungumza chochote kile na Zuchu, bali moja kwa moja alienda kwa mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Na alipoulizwa Khadija Kopa kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, alizungumza na kusema kwamba always changamoto ikitokea kwenye ndoa kati ya Zuchu pamoja na Diamond, basi mimi huwa nakaa upande wa Diamond Platnumz kwa sababu Zuchu nimeshamfundisha vya kutosha zaidi na Zuchu nimeshamuelekeza kila kitu, namna gani ya kuishi kwenye ndoa na namna gani ya kuweza kufika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Hivyo changamoto yoyote ikitokea, basi najua Zuchu ndo atakuwa ame mistake. Hata kama Zuchu yeye hajakosea, lakini mimi nitamsikiliza zaidi Diamond Platnumz, baada ya hapo ndo nitaweza kusuluhisha. Sasa kumbe aliyekuja kupatanisha hii ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu ni mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Lakini sasa swali la kujiuliza, kwa nini Zuchu ndio amehusika moja kwa moja kwenye kuharibu hiki kitu? Kwa sababu Zuchu ndio aliyeposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Diamond kwa nini hajaenda kwa mama Dangote akaamua aende kwa mama Zuchu? Kwa maana tafaruku iliyotokea hapa, alijua kabisa Diamond kama akienda kwa mama yake mama Dangote atamshauri kitu ambacho ni tofauti. Tunafahamu kwamba mama Dangote pamoja na Zuchu haziivi vizuri kabisa, na ndio maana moja kwa moja Diamond aliamua kufocus moja kwa moja kwenye familia ya upande wa Zuchu, ambapo alienda kwa mama yake na Zuchu.
Ili mradi kuweza kuchukua ushauri na mradi kuweza kupata njia ambayo ni bora zaidi wataweza kumaliza sakata ambalo linaendelea, ili mradi maisha yaweze kuendelea. Sasa kwa maamuzi ambayo aliweza kuyafanya Diamond Platnumz kwenda kwa mamake na Zuchu badala ya kwenda kwa mamake mzazi kabisa Mama Dangote, unaona ni maamuzi sahihi, lakini kwa namna moja ama nyingine amesaidia kuendeleza hii ndoa, au ni vile tu Zuchu anajifungua, baada ya hapo show itaendelea pale pale ya kuendelea kudai talaka? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini mtu wangu, kabla hujaondoka, nikuombe sana subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, ili mradi kwanza kupata updates na kile kitu ambacho kinaendelea. Nitakupa exclusive za kutosha sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Endelea kubaki nasi. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.